Mheshimiwa Mufti anatoa salamu za pole za dhati kabisa, kwanza kwa wahadhiri wote, madai wote ambao wanafanya kazi ya kuhubiri li'ilai kalimati alhaqi, ili kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu. Ndiye aliyesaidia ijraati zote za Muhimbili, maana mazingira yaliyokuwepo yalikuwa ni magumu kidogo kupata mwili wowote ule, lakini hatimaye tumeweza kupata mwili leo na kutolewa na kuoshwa na kadhalika, hatimaye tunaye hapa. Wahadhiri wa Kiislamu mbalimbali ambao Msopa alikuwa ni mwenzao sana, anawapa pole sana, lakini pia anawapa pole familia ya marehemu Chifu Msopa kwa msiba huu mkubwa ambao umewatokea. Mimi Msopa kwangu alikuwa ni kijana wangu, ni rafiki yangu, ni mwenzangu, pamoja na mwenzake Mwaipopo ambaye pia alinipigia simu katika kuchanganyikiwa. Mwaipopo aliniambia maneno, akaniambia, Sheikh, hii ni qadari kweli? Ni qadari hii? Alikuwa haamini, yani alikuwa anaona hapana, haiwezekani, si qadari hii. Nikamwambia hapana, hii ni qadar. Alichanganyikiwa kama alivyochanganyikiwa Sayyiduna Umar wakati wa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba akasema, mwenye kusema Muhammad amekufa basi mimi nitakata kichwa chake. Na kwa maisha ya Msopa hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi, hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi, kwa sababu siku zote maisha yake yalikuwa fi sabilillah, fi sabili ad-da'wa ila Allah, akiwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika nchi yetu ametusaidia sana katika sala la amani, amepigania sana amani ya nchi, ametetea sana sala la amani katika nchi yetu ya Tanzania, amefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana hudhuri hii, uwepo wenu hapa, mnathibitisha kwamba Msopa alifanya kazi kubwa la kuleta utengamano katika nchi, kuleta mahusiano mazuri. Ni kijana ambaye kwa hakika tunastahiki kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aqida ni hii tunayoisema, ndio aqidatun salima, kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiendesha kwa kadari yake, kwa irada yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.